Hii tena kasheshi. Ah, uloho, uloho. Ukienda kwa watu lazima ule. Haya we bibia unalilia nini? Kwanza niweke ilikopo chini. We dada.
Haujui kiasi gani naumia. Ilikuwa tayari na malengo yake mengi tu.
Eti pengo, pengo mwanya. Yaani wewe umekaa hapo kabisa unalia machozi yanakububujika, unamlilia mwanaume, una akili wewe, una matope. Yaani mimi nikajua sijui umefiwa mama, sijui umefiwa baba, unalia unajiliza nini? Siku hizi mapenzi ni kama benki tu, unaenda una draw pesa unaondoka zako. Wanaume kibao wamejaa mtaani. Wewe unakaa unalia. Kwanza wewe una Christmas ngapi mjini wewe? Ah, na haya jamani, huyu jamani. Hey! Kabisa ukakaa unamlilia bwana. Ii, huyo bwana gani naye akukuliza kubujika machozi?
Ha?
Lilia mapenzi hai.
Ha? Ha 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 ha. Ha Kitutu. Ha ha.
Kumekucha na mlevi.
Kitutu mama yangu Kitutu. Kitutu. Haya ndio nini unamshauri mwenzio mambo ya kibenki benki? Haya kulikoni? Na wewe Ngelele. Haya nini kinachokuliza Ngelele wewe? Unalia.
Afu we koma kabla sijasahau. Mimi simshauri chochote huyu mtu mzima huyu, ni mshauri nini?
Sasa nimekukuta unamuelekeza upumbavu upumbavu, unamuelekeza kuwa mwanamke wa kupenda hela kama benki. Si nimekukuta? Nimekukuta. Haya wewe Ngedere, nini shida?
Daktari mpenzi amenipigia simu. Ameniacha. Anitaki wakati tayari nilikuwa na malengo naye mengi tu.
Haki ya
Kitutu, tusikitike kidogo. Sasa huyu ni mwanaume bora kwako, anakupenda, ndio maana kaamua kuambia ukweli mapema. Ni bora kwako. Ukikutana na wanaume wa siku hizi wewe utawaweza kweli? Anakunyamazia tu kimya, unaona mara hakupigi simu, mara kimya. Sasa bora huyu mwanaume kaamua kuambia ukweli. Imepoteza muda wa bure. Kitutu, malizana naye huyo bwana.
Haya shoga yangu. Utaamua kusuka au kunyoa, maneno ya mlevi au maneno ya Kitutu? Mimi nakwambia hapa mjini uza ule, kopesha ulale njaa, unalia na mapenzi. Ai, kwanza unanichelewesha mimi, nilikuwa naendea maji kopo langu la pili niende zangu chooni. Pumbavu wewe.